Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni kuhusiana mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo tunaona wananchi Yanga katika kundi lao ni kundi gumu, ni kundi la pasua vichwa kweli kweli kiukweli, huku kwenye upande wa klabu bingwa hapanaga mwenyewe katika kundi hili. Yanga wamekutana na vichwa kweli kweli mpaka mabingwa watetezi nao wapo katika mbio hizi za kuwania ubingwa huu wa kombe la mabingwa barani Afrika ambao tunaona wamepangwa na Yanga. Licha kidogo ni kwamba tunaweza tukasema kwamba kidogo Simba katika kundi lake ambalo amepangwa Simba nafasi ya kushinda nayo, lakini Simba pia nafasi ya kuweza kutoa ubingwa ya kuingia robo finali, nafasi hiyo anayo kutokana na kundi ambalo amepangwa yeye, lakini kundi ambalo amepangwa Yanga ni kundi la pasua vichwa kweli kweli. Tunaona hata katika mechi iliyopita ya Al Ahly dhidi ya Belouizdad, mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli, hatimaye imemalizika wakiwa hawajafungana na kugawana pointi moja moja. Sasa kabla sija kujuza kiundani zaidi kuhusiana na hili kundi ambalo yupo Yanga, inabidi ashinde mechi kadhaa ili aweze kuingia katika hatua ya robo finali. Ashinde hata mechi moja hii ambayo iko mbele yake, lakini mechi nyingine inayofuata hata kitoka sare hakupata kuwa na ubaya wote, mambo yatakuwa ni moto. Sasa kabla sija kujuza kiundani zaidi mechi ambayo Yanga inabidi ashinde ili aingie katika hatua ya robo finali au ajipe uhakika kuingia robo finali, ni ukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe ni kusitu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Habari kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni kuhusiana na mechi ya Yanga ambayo tunaona kundi hili ambalo yupo Yanga ni kundi gumu sana, ni kundi ambalo ni pasua vichwa, yani kundi hili ni gumu, bora hata kundi ambalo yupo Simba kidogo at least, lakini kundi hili ambalo wapo Yanga ni kundi gumu. Tunaona mpaka mabingwa watetezi wapo, yani Al Ahly ni kundi la pasua vichwa kweli kweli, na hili na huku ndo kwenye ubingwa kweli kweli, ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Sasa tunaona mechi ya Belouizdad dhidi Al Ahly, hao wamekutana mara mbili mfululizo katika mbio hizi. Hii ni mara pili wakikutana, raundi ya pili wamerudiana tena, tunaona wametoka sare pasipo kufungana kweli kweli, wote ni wababe, lakini hatimaye wamegawana pointi moja moja, huku tunaona Yanga amebakiza mechi mbili katika mbio hizi ili kuendelea kujiweka pazuri mpaka sasa hivi katika mbio hizi za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, ambao wanaongoza ligi kabisa, ambao wanaongoza pointi nyingi katika kundi hili ni Al Ahly wakiwa na pointi zao sita. Wana pointi zao Al Ahly sita kabisa, pointi kibabe kabisa, mabingwa hawa watetezi kutokea huko nchini Misri wakiwa na pointi zao sita Al Ahly. Lakini nafasi ya pili wanashikilia Belouizdad. Belouizdad wao wana pointi zao tano kabisa, wakiwa hapo na pointi zao tano kibabe kabisa. Tunaona magoli matatu ambao waliwafunga Yanga kibabe kabisa, Yanga wakiwa ugenini, magoli matatu ya kaunta tatu walifungwa Yanga, huku Yanga kitoka sufuri pasipo kushinda goli lolote. Lakini mchezo mwingine dhidi ya Al Ahly hawakufungana, wakachukua pointi moja, lakini nyingine tena mchezo huu wamerudiana, hawajafungana, wamechukua tena pointi moja, jumla wanakuwa na pointi zao tano. Lakini tena nafasi ya tatu wanashikilia wananchi da Young African, ambapo tunaona Yanga wao wana pointi zao tano wakiwa nafasi ya tatu. Lakini nafasi ya nne wapo Medeama wakiwa na pointi zao nne. Tunaona nafasi ya Yanga jinsi ilivyo. Yanga bado nafasi anayo ya kuweza kujitetea ili kuweza kutinga katika hatua ya robo finali. Nafasi bado anayo, anachotakiwa tu kufanya yeye ni ubunifu mkubwa, kufanya mazoezi ya kutosha, kucheza kwa akili ili kuweza kuhakikisha anashinda. Yanga mpaka sasa hivi amebakiza mechi mbili katika hatua hii ya kombe la mabingwa barani Afrika ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kuingia katika hatua ya robo finali. Je, atapitaje? Maana mechi inayofuata Yanga atacheza hapo katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Belouizdad, hapo ambapo tunaona Yanga watakuwa nyumbani huku Belouizdad wao watakuwa ugenini. Hawa hawa ndio wapinzani wa Yanga ambao waliwafunga Yanga magoli matatu kibabe, magoli ya kaunta tatu, magoli ambao walifungwa Yanga wakiwa ugenini. Yanga sufuri hakupata kitu, lakini Belouizdad wao walishinda magoli matatu kibabe kabisa. Kwa hiyo Yanga nafasi ya kushinda nayo inabidi ajiandae vizuri kweli kweli kuweza kujiandaa kukabili hawa Belouizdad, mechi ambayo itaweza kuchezeka hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Inabidi Yanga ashinde kwa namna yote ile ili aendelee kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kushinda michezo mingine, ya kuweza kujiweka nafasi nyingine nzuri ya kuweza kuingia katika hatua ya robo finali. Lakini mchezo mwingine ambao utafuatia, Yanga atakuwa ugenini, atawafuata hawa Al Ahly huko nchini kwao kwenda kucheza nao. Je, unadhani kweli Yanga atafanikiwa kweli kuadhibu? Maana mechi iliyopita hapa katika dimba la Benjamin Mkapa Yanga alikuwa nyumbani, walitoka sare ya 1-1. Je, itakuwaje Yanga akiwafuata Al Ahly huko nchini kwao? Unadhani kweli Yanga atatoboa au ataadhibiwa? Maana mpira ni mchezo wa makosa, ukifanya makosa mwenzako anakuadhibu, ukiwa makini basi unashinda. Kwa hiyo bado Yanga bado ana kibarua kizito, bado ana kipengele kizito, na hii bwana, hii ndio klabu bingwa wala sio shirikisho. Hii ndio Klabu bingwa huku. Kwa mpaka sasa hivi kiufupi kwamba ligi bado mbichi, yeyote bado nafasi anayo. Yeyote atakayefanya vizuri bado nafasi anayo ya kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri. Lakini kiufupi ni kwamba kundi ambalo wapo Yanga ni kundi la pasua kichwa, ni kundi gumu sana, kundi gumu kweli kweli, kundi ambalo linapasua vichwa, lakini kidogo angalau kundi ambalo ipo Simba kidogo afadhali. Lakini kwa upande wa Yanga ni kundi gumu kweli kweli, kundi la pasua vichwa kiukweli. Hapa Yanga inabidi apambane kwa namna yote ile ahakikishe anashinda. Wewe una maoni gani? Unadhani kweli Yanga atafanikiwa kutinga katika hatua ya robo finali au ataondolewa mapema? Au Simba jinsi ambavyo anavyocheza unadhani katika kundi lake ataweza kufika kweli hatua ya robo finali au naye hawezi? Wewe una maoni gani? Maana timu zote hizi ziko vizuri kweli kweli na zote zimefanya usajili katika upande wa dirisha dogo, zote zimefanya usajili. Unadhani kweli Yanga atafanikiwa kweli kutinga hatua ya robo finali katika msimu huu au hataweza kutinga katika hatua ya robo finali? Tuma maoni yako, tuma komenti zako hapo na sitazipitia, lakini ukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe ni kusitu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali ili siku zote endelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media.